Akizungumza na waandishi wa habari leo, Kamanda Onesmo amesema mtuhumiwa alitenda kosa hilo Juni 15 katika mtaa wa Mji Mpya jijini Dodoma, ambapo alimuua kwa kumpiga na jiwe kichwani wakati wakigombea abiria kwenye eneo hilo.
Dereva wa gari hilo jingine alichukua jiwe na akampiga marehemu ambaye ni kondakta wa gari jingine katika kugombania abiria. Bahati mbaya alimpiga eneo la kisogoni. Kondakta huyu aliweza kuanguka na hatimaye akafariki. Lakini mtuhumiwa aliamua kukimbia kwenda kuhifadhi gari lake na hatimaye kutoroka. Tuliweza kumtafuta mmiliki wa gari hilo, tukamkamata na tukamtaka atoe ushirikiano, naye akatoa ushirikiano. Tukaweza kumfuatilia mtuhumiwa na kumkamata tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2021 akiwa mafichoni katika kijiji cha Galapo, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Mtuhumiwa tayari amekwisha fikishwa mahakamani kwa kosa la mauaji tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2021 majira ya saa 5 za usiku, ambapo mtuhumiwa aliweza kumjeruhi mwenzake kwa kitu chenye ncha kali. Katika usiku huo, baada ya hilo tukio, mtuhumiwa alitoroka na kwenda kujificha naye mafichoni. Jitihada na mbinu mbalimbali za askari wetu mahiri, tuliweza kumfikia mtuhumiwa tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2021 majira ya saa 9 za usiku akiwa amejificha katika kambi ya wavuvi ya bwawa la Nyumba ya Mungu huko wilayani Mwanga. Naye tayari tumeshamkamata. Tunaendelea kukamilisha taratibu za kumfikisha mahakamani.
Kiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.